Ya masuala mengine, mbunge wa Embakasi East Babu Owino amemjibu tena Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ambaye siku ya Jumanne alimkosoa kwa kuunga mkono wapinzani wake wa kisiasa. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sheila Chelangat, Owino ameeleza masikitiko yake kuhusu matamshi ya Museveni kumuhusu, lakini anasema anamheshimu kama babu na kiongozi wa mapinduzi.
There's a character called Babu. I receive Babu, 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 Babu. Dealing with anti-Ugandan group, anti-NRM group, seeing Ugandans.
Kauli hii ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni kumhusu mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino imezidi kukosolewa vikali na viongozi wa Azimio.
We want to express our very strong disapproval of the remarks and attacks made on Kenyan soil.
Actually a grandfather for that matter, trying to intimidate a grandchild. That was clearly uncalled for.
Matamshi ya Museveni hapo jana yakitokana na kutoridhishwa kwake na usuhuba kati ya mwanasiasa Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine, ambaye kulingana na rais huyo amekuwa akisababisha usumbufu katika nchi yake.
He has brothers and friends like Babu here is free to come to Kenya. Kweli si kweli? So it's not a crime kwa ndugu yetu Babu Owino na Bobi Wine kuwa marafiki. So
respect him and I recognize him as a revolutionary. But there are those revolutionaries who ended up very badly.
Viongozi hawa wakitaja kuwa kauli ya Museveni ililenga kuwahujumu viongozi wachanga wanaochipuka na kuibua msisimko katika ulingo wa siasa.
I really want him to vote for Baba. I respect him as my grandfather. I genuinely respect him. Yoweri Kaguta Museveni. It is my role as a leader to ensure that I work under the doctrine of separation of powers, checks and balances.
Viongozi hawa walikuwa wakizungumza kwenye mkutano wa kujadili ufanisi na changamoto za miaka 14 baada ya kuidhinishwa kwa katiba mpya ya mwaka 2010. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.